Turabaramukije mu izina rya Yesu Kristo.
Jioni ya leo tunamshukuru Mungu
Kuri uno mugoroba turashimiye Imana
aliyependelea tena tusimame mbele zenu
yashimye kandi ko duhagarara imbere yanyu
ili tusikie nini anataka kwetu
kugira twumve iki tugombako
katika jioni hii.
Muri uno mugoroba.
Asante kwa mchungaji
Turashimiye umwungere
ambaye ni mzazi wetu
ari umuvyeyi wacu
kutufanyia neema hii
ubuntu nk'ubu guhagarara hano
kusimama hapa ili tuzungumuze na kanisa maneno ya Mungu.
kugira tuganire n'ishengero Amajambo y'Imana.
Tunasema mzazi wetu, Mungu aendelee kukubariki na zaidi ya yote awape maisha marefu,
Turavuze muvyeyi wacu, Imana ikomeze kukuhezagira, kandi turabasabira ubuzima burebure,
pia ajibu haja ya moyo wenu.
kandi Imana yishura ibyifuzo vy'imitima yanyu.
Kanisa pia na wewe upate kubarikiwa,
Shengero nawe uhezagirwe
kwa maana umeamua kukua hapa tena magharibi ya leo.
kuko wahisemo kandi kuba kuri uno mugoroba hano.
Miongoni ya majina ya Mungu wetu
Mu mazina menshi y'Imana
kuna jina moja inamuita Mungu mwenye haki.
Hari izina rimwe twita ko ari Imana y'ukugororoka.
Kwa hiyo Mungu mwenye haki akulipe sawasawa na uhaki wake.
Imana igororoka Ikurihe bivanye no kugororoka kwiwe.
Nasema Mungu wa haki akutendee haki kwa jina la Yesu.
Imana y'ukugororoka ikurihe nk'ukugororoka kwayo.
Kiukweli tuko katika wiki ya mchoko.
Ni ukuri turi mu ndwi iruhije.
Watu tulikuwa pamoja, niliwaambia ya kwamba nikiona kuna pambazuka mimi nasikia roho yangu inachafuka.
Abantu twari kumwe nababwiye Mbonye buriko buraca ndumva umutima wanje ubabaye.
Nilikuwa namwambia Mungu, refusha usiku nipate muda wa kupumzika ya kutosha,
Ndiko ndabwira Imana gira ijoro ribe rirerire kugira nduhuke, ariko ntibikunda.
lakini haiwezekani. Na yeye anasema amka uende kwenye kazi.
Nawe yavuze ngo vyuka ugende ku murimo.
Zaidi sisi wenye tunaishi sehemu ya mbali,
Cane cane twebwe tuba kure,
lakini tunachokea katika mapenzi ya Mungu.
ariko turuhira mu bugombe bw'Imana.
Hiyo ndio furaha ninayo ya kwamba anasema wanayenitafuta kwa bidii wataniona.
Uyo niwo munezero mfise kuko vuga ngo abandondera ubudahumeka Bazombona.
Nasema bidii yetu ifungue milango ya baraka kwa jina la Yesu Kristo.
Umwete wacu wugura imiryango y'imigisha mu izina rya Yesu.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Acha tusikie nini Mungu anataka kwetu
Reka twumve icyo Imana itugombako Kuri uno mugoroba.
katika jioni ya leo. Siku ya nne tulizungumuza, siku ya tatu tulizungumuza,
Kuwa gatatu twavuganye
somo linasema kuingia katika mahakama ya mbingu,
kwinjira muri sentare y'Imana,
kuingia katika mahakama ya mbingu.
Kwinjira muri sentare y'ijuru.
Na tulisoma katika kitabu cha Isaya,
Twasomye mu gitabo cya Yesaya,
Isaya sura yake ya kwanza
Yesaya igice ca mbere
mstari wake wa 18.
Umurongo wa 18.
Biblia inasema, ama ni Mungu iko nasema, Mungu anaongelesha wanadamu, anasema njoni, njoni tusemezane.
Bibiliya iravuga, naha ni Imana iriko iravuga. Imana iriko iraganiriza abana b'abantu. Ingo nimuze twitature.
Mungu anatoa mwaliko, Mungu anatoa uwito kwa viumbe vyake ambaye ni mimi na wewe.
Imana itanze invitation, ubutumire. Imana itanze umuhamagaro ku biremwa vyiwe ari jewe nawe.
Anasema njooni tusemezane, na tukisemezana, na wakati mtakuja kwangu, zambi zenu zitakapokuwa nyekundu kama damu, mimi Mungu nitawatakasa.
Nimuze twitature, kandi nitwitatura, nimwazi wanje, ibyaha byanyu biraza nabwo vyoba ari Jewe ndabeza.
Katika mahakama ya mbingu, tunapomsogelea Mungu, Mungu wa rehema, acha magharibi ya leo, acha magharibi ya leo, usiku wa leo, mahali ulipo, rehema ya Mungu ikuangukie tena.
Muri sentare y'Imana, twegereye Imana, Imana y'imbabazi, Reka kuri uno mugoroba, rino joro, aho uri, Imbabazi z'Imana zikubeko kandi wakira imbabazi ziva ku Mana, aho wagabanukiwe, haba mu nzu yawe, haba mu muryango wawe, haba mu murimo wawe, haba mu nzu yawe, ubuntu bw'Imana ikubako kandi mu izina rya Yesu Kristo.
Pokea msamaha toka mbinguni, mahali popote ulipungukiwa, iwe nyumba yako, iwe familia yako, iwe kazi yako, iwe huduma yako, rehema ya Bwana ikuangukie tena katika jina la mfalme wetu Yesu Kristo. Bwana atusaidie sana.
Amen.
Kwa hiyo Mungu anasema njoni tusemezane.
Imana iravuga nimuze twitature.
Kwa hiyo tukaona wahusika wanayehusika katika mahakama ya mbingu.
Turabona abo vyega muri sentare y'Imana.
Katika mahakama ya mbingu tulisema kuna watu wanahusika huko.
Muri sentare y'ijuru Hariyo abantu vyega hiyo.
Nafasi ya kwanza tunamkuta mhakimu mkubwa
Ikibanza ca mbere tuhasanga umucamanza mukuru
ambaye ni Mungu baba yako na baba yangu.
Ariyo Mana data wa twese.
Ni yeye anayesimamia mahakama ya mbingu.
Niwe ahagarariye sentare y'ijuru.
Mungu mwenye upendo, Mungu wa rehema.
Imana y'urukundo, Imana y'imbabazi, Imana y'ukugororoka, Imana y'imigisha, ahagarare kandi nk'umucamanza mukuru mu buzima bwacu mu izina rya Yesu.
Mungu wa haki, Mungu wa baraka, asimame tena kama mhakimu mkubwa katika maisha yetu kwa jina la Yesu Kristo. Nafasi ya pili tukakuta mtetezi, mwombezi mkubwa anayetuombea usiku na mchana, anaitwa Yesu Kristo wa Nazareti.
Mu kibanza kigira kabiri tuhasanga umuvugizi, utuvugira, adusengera ijoro n'umurango, yitwa Yesu Kristo w'i Nazareti.
Yeye amefufuka na kwa sasa ameketi kwenye mkono wa kuume wa Baba akikuombea wewe na akiniombea mimi.
We yazutse kandi ubu yicaye avyagiye mu kuboko kw'iburyo kwa Data, asengera wewe, asengera jewe.
Nasema mahitaji zako acha Yesu Kristo akishughulikie.
Imitwaro yanyu Reka Yesu azitwararike.
Inawezekana hatujui kuomba jinsi ipaswavyo, lakini Yesu Kristo mtetezi mzuri asimame tena akutetee mbele ya Baba katika jina la Yesu Kristo.
Birashoboka tutazi gusenga uko bikwiye, ariko Yesu Kristo umuvugizi wacu ahagarare kandi atuvugire imbere ya Data mu izina rya Yesu.
Nafasi ya tatu tunakuta Roho Mtakatifu.
Ikibanza kigira gatatu Tuhasanga Mpwemu Yera.
Nafasi ya tatu tunakuta Roho Mtakatifu.
Mu kibanza kigira gatatu tuhasanga Mpwemu Yera.
Yeye ni mshauri,
We ni umuhanuzi, we ni umufasha, kandi we arasuzuma
yeye ni msaidizi, na yeye anachunguza vilindini mwa Mungu
ibwina mu Mana
ili ajue ni nini Mungu anataka.
kugira amenye ngo Imana icyo igomba.
Pia Roho Mtakatifu huyo kama msaidizi wetu anachunguza pia ndani ya nafsi zetu,
Mpwemu Yera uyo nk'umufasha wacu araba indani mu mishaha yacu amenye icyo dushaka,
ajue nini tunataka, ili apeleke haja za mioyo yetu kwa Mungu Baba.
Hanyuma atware ibyifuzo byacu kuri kwa Data.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Nafasi ya nne tunakuta ule jamaa
Ica kane, ikibanza ca kane, dusanga uriya muntu, uriya muteranyi, Shetani.
mchonganishi, Shetani. Yeye kazi yake kila itwapo leo anakuchongea kwa baba yako.
We akazi kiwe buri gihe Arakurega imbere ya Data.
Unapopungukiwa, unapokosea kidogo, wakati mwingine hata haukufanya chochote, juu ya wivu ya wokovu ndani mwako, anaenda kukuchongea kwa baba, lakini haitawezekana, kwa maana kwenye anaenda kutuchongea, anatuchongea kwa baba yetu.
Iyo ugabanukiwe, iyo ukosheje gato, nubwo ataco wakoze, ariko kubw'ishari n'agakiza kari muri wewe, akagenda kukurega kwa Data, ariko ntibishoboka, aho agiye kuturegera Aturega kwa papa wacu.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Nafasi ya tano,
Mu kibanza kigira gatanu
nafasi ya tano tunakuta sasa waliyemchongea
duca dusanga abamureze,
ambaye ni wewe, ambaye ni mimi, na sisi pia tunahusika katika mahakama ya mbingu.
ari wewe na jewe, kandi natwe biratwega Muri sentare y'Imana.
Wakati wote adui yako atakupeleka katika mahakama ya mbingu.
Igihe cyose umwansi wawe Agutwaye muri sentare y'ijuru.
Naomba Mungu akufunulie hata kundoto.
Ndasaba Imana ibikwereke no mu ndoto.
Mungu akuambie ya kwamba katika ulimwengu wa kiroho kuna kitu haiko vizuri.
Imana ikwereke mu mpwemu, mu buryo bw'impwemu, Imana ikwereke ko hari ikintu kitameze neza.
Usimame na uombe. Au kunielewa vizuri. Sikia, katika ulimwengu wa kiroho, kwa maana tuko watoto wa Mungu, na kibaya chochote kile, na sio kibaya tu, hata mazuri pia, yenye inataka kufanyika kwa ajili yetu.
Reka ndakubwira, mu mpwemu, kuko turi abana b'Imana, ikintu kibi cyose, si kibi gusa, ni byiza, Bigomba gukoreka kubera twebwe.
Biblia inasema Mungu anaibia watoto wake siri hata katika usingizi.
Navuze Imana irabyibira akabanga abana babo mu itiro.
Ndio maana Mungu akufunulie kenye adui iko na kuandalia.
Nico gituma Imana ibiguhishurire ico umwansi ariko aragukorera, kandi Imana iguhishurire
Pia Mungu akufunulie kama wakati wako wa mafanikio inafika katika jina la Yesu Kristo.
kandi igihe cyawe cyo kuranirwa kigeze mu izina rya Yesu.
Kuna watu akikwambia mimi nasikia nataka kupata pesa,
Hari abantu akakubwira ngo je ndumva nshaka kuronka amahera,
ni Mungu iko namwambia kuna kitu nataka kufanya kwa ajili yako.
Imana ikamubwira ari ikintu ngomba gukora ku bwawe.
Haitapita siku mbili tatu anapata pesa,
Nta minsi ibiri itatu izohera atararonka amahera,
kwa maana anasikia Roho wa Mungu iko naweka kitu ndani mwake.
Kuko arumva Mpwemu Yera hari ikintu ariko arashira muri we.
Nafasi ya sita tunakuta wa malaika, mashahidi ya mahakama, mashahidi Wala.
Mu kibanza kigira gatandatu tuhasanga abamarayika, ibyabona bya sentare.
Wao ndio mashahidi katika mahakama ya mbingu.
Nibo byabona muri sentare y'ijuru.
Chapia Bwana Yesu makofi mazuri.
Haleluya.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Sasa mahakama yote,
Sentare yose, Nkurikira neza mwana w'Imana.
unifuate vizuri mtoto wa Mungu. Mahakama yote
Sentare zose
inafanywa na misingi ya sheria.
Bigizwe n'inkingi z'amategeko.
Hakuna mahakama pasipo sheria.
Nta sentare ata Tegeko.
Hata katika nchi yetu ya Burundi tuna sheria inasema hivi: ukiua utafungwa, ukiiba, kibaya chochote utafanya ina matokeo yake.
Muri iki gihugu cyacu cy'u Burundi turafise amategeko rivuga ngo niwica uzofungwa, niwiba ikintu cyose kibi uzokora Hariho ingaruka yaco.
Sijui kama hapo unaanza kunisikia.
Ego.
Yaani katika mahakama ya kimwili kuna matokeo mabaya wakati mwenye nchi ataenda kinyume na sheria iliweka.
Muri sentare y'umubiri hari ingaruka mbi Igihe umunyagihugu agenda inyuma.